Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mchango wako na ushauri mzuri, Gekul Pauline Kite Tokoshuma na Mheshimiwa Riziki Lulida ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi na mimi nichangie katika maazimio haya mawili. Mimi naomba nijielekeze kwenye azimio hili la kupandisha hadhi mapori haya mawili ya Ugala na Kigosi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze tu serikali yetu kwa nia njema ya kukuza hii sakiti ya magharibi sasa kwa sekta ya utalii. Hili ni jambo jema sana kuona kwamba utalii katika nchi yetu unakuwa hubaki upande mmoja wa kaskazini au kusini, lakini pia upande wa magharibi mwa nchi yetu unaangaliwa. Maana yake katika kukuza uchumi wa nchi yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili likipitishwa na bunge letu tunakwenda kugusa uchumi wa wananchi wetu, lakini pia tunaongeza pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hili kwa sababu utalii katika nchi yetu unatuletea forex zaidi ya asilimia 25 mpaka 30. Forex inatokana na sekta ya utalii. Kwa hiyo tunapopandisha hadhi mapori haya mawili, maanake tunaongeza kiasi na circulation ya forex katika nchi yetu, kwa sababu haya mapori sasa inakuwa managed na TANAPA. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taifa letu utalii unachangia pato la taifa zaidi ya asilimia 17.2. Na mantiki yake ni nini? TANAPA wanapokuwa wana manage sasa haya mapori ambayo yameongezwa kwa upande wa magharibi, inasaidia kukuza na kuongeza mchango katika pato la taifa kutoka ile 17 tunaweza tukafika 20 au 25. Kwa hiyo ni jambo jema sana Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili kupitisha mapori haya yawe chini ya TANAPA. Lakini jambo la tatu, utalii katika nchi yetu Mheshimiwa Mwenyekiti unachangia ajira kwa zaidi ya milioni 2. Maana yake tutapata vijana wengi wa magharibi na maeneo mengine ambao wataajiriwa katika sekta hii baada ya mapori haya mawili sasa kuwa chini ya TANAPA na kuwa managed. Kwa hiyo ni jambo jema katika kuongeza pia ajira, hili linaweza likawa linatusaidia sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo ninafikiri ni la muhimu sana ni suala zima la kuboresha zile changamoto ambazo TANAPA wanapitia. Nafahamu mtu ambaye ana manage kazi vizuri anaongezea, ndio maana TANAPA wameongezewa haya mapori mawili, lakini ni shauri sasa serikali pia waangalie na zile tozo ambazo TANAPA wanakuwa wanazipitia, kwa sababu tumewaongezea sasa hifadhi zinafika zaidi ya 20 sasa. Sasa ni vizuri zile tozo pia Mheshimiwa Waziri ukaziangalia vile ambavyo TANAPA wanapokuwa wanatoa dividend kwa serikali asilimia 15, wanakuwa wanachajiwa pia kodi ya asilimia 30 tena katika kile ambacho wanakichangia. Lakini wanapokuwa wanachangia miradi ya maendeleo, ni vizuri pia serikali iangalie na zile tozo zingine ambazo wamekuwa sasa wakizipitia kama changamoto. Otherwise, naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo jema sana na naamini kwamba hili litasaidia kukuza utalii katika ukanda wa magharibi, na mwisho wa siku tutashare keki ya taifa kwa pamoja na vijana wetu pia watapata ajira. Na la mwisho, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana na niipongeze serikali. Wakati mmetuletea kwenye kamati mlieleza kwamba wananchi wale hawataguswa na mipaka ile, mlikuwa makini sana. Mimi niwapongeze sana hili serikali kuona kwamba wale wananchi wanakuwa hawaguswi, hawasumbuliwi, na mkachora ramani kwa upya sasa ili wananchi wasisumbuliwe. Na naamini kwamba hili litafanyika kwa nia njema na wananchi wetu watafaidika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Riziki Lulida, atafuatiwa pia na Mheshimiwa Dr. Sware.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kutoa mchango wangu tunapoelekea katika kuazimia azimio hili la Minamata Convention. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa bila kupoteza muda naipongeza serikali kwa kuleta azimio hili ndani ya Bunge. Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu mkubwa wa kuridhia azimio la Minamata. Minamata kwanza yenyewe kama jina la convention yenyewe imetokana na madhara ambayo yaliwapata nchi ya Japan katika hiyo eneo ambalo linaitwa Minamata, madhara ambayo yalitokana na disposal ya hii sumu ya zebaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sasa kama nchi kama Tanzania na sisi kuweza kuridhia mkataba huu kwa ajili ya kuweza kulinda afya za wananchi, hususan wachimbaji wadogo wadogo katika migodi ya dhahabu ambao ndio watumiaji wakubwa sana wa zebaki katika uchenjuaji wa dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona wananchi wengi sana hususan kanda ya Ziwa ambako ndio kumezungukwa na migodi mingi wakipata athari za sumu inayotokana na zebaki kwa ajili ya kuchenjua dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea kanda ya Ziwa. Kule kanda ya Ziwa kina mama wanajifungua watoto wenye vichwa vikubwa. Kule kanda ya Ziwa ndio tunaongoza kwa tatizo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaishia hapo. Kule kanda ya Ziwa kina mama ndio wanaongoza kwa kupata watoto ambao wanakuwa na ulemavu wa viungo mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia ukubwa wa tatizo hili, ni jambo zuri sana serikali imeona kwamba ilete azimio hili ili sisi kama bunge tuweze kuliridhia na hatimaye kupata faida mbalimbali katika kuridhia mkataba huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nchi Tanzania tutapata faida zipi? Moja, tutapata faida ya kwamba tunaweza tukapata mbadala wa matumizi ya zebaki. Kama tumeona kwamba zebaki ina matatizo ambayo yanapelekea matatizo ya kiafya kwa wananchi, hususan hawa wachimbaji wadogo wadogo. Ina maana kama nchi tunaporidhia mkataba huu tutapata faida ya kupata mbadala wa matumizi ya zebaki. Kwanza kwa sababu mwenyekiti, katika nchi zote ambazo zimeridhia mkataba huu kutakuwa na mambo matatu ambayo yatafanyika. Cha kwanza ni kuweza kupunguza matumizi ya zebaki katika kuchenjua dhahabu kwenye migodi, lakini kitu kingine ni kwamba nchi zote ambazo zimeridhia mkataba huu zitazuiwa kuchimba hii zebaki itazuiliwa kuchimba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama zile nchi ambazo zinachimba zebaki zitazuiliwa, sisi kama Tanzania tusiporidhia mkataba huu tutajipanga vipi kupata matumizi mbadala ya zebaki kama zebaki itakuwa imezuiliwa? Kwa hiyo utaona Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri kama nchi tukaridhia mkataba huu. Lakini nina jambo moja la kushauri serikali. Pamoja na kwamba tunaenda kuridhia mkataba huu, ninaomba wazingatie Article 18 ambayo inazitaka nchi zilizoridhia mkataba huu kutoa elimu kwa watumiaji wa zebaki, lakini pia kuhakikisha kwamba inawasaidia wananchi kufahamu ni madhara gani wanayapata katika utumiaji wa zebaki. Naomba serikali iweke mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wananchi ambao wanaathirika na zebaki. Lakini pia naiomba serikali izingatie Article 16 ambayo inazitaka nchi ambazo zimeridhia huu mkataba kuhakikisha wanatoa huduma bora za kiafya kwa zile sehemu, yale maeneo ambayo wameathirika na matumizi ya zebaki. Kwa hiyo naomba serikali waweke mpango mkakati kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yameathirika kutokana na matumizi ya zebaki wanapata huduma bora za kiafya ili kuweza kuwasaidia wananchi ambao tayari wamekwisha kuathirika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaiomba serikali kuzingatia ushauri huu. Katika mkataba huu wa zebaki umeweka kipengele ambayo uko katika Article 26 ambayo inazitaka nchi kuomba waweze kufanya amendment katika mkataba huu. Kwa hiyo tusijifunge. Katika mkataba huu matumizi yamewekwa kwamba kuacha kutumia ndani ya miaka 15. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali izingatie Article 26 ili waweze kufanya amendment kupunguza muda wa matumizi ya zebaki ili kuweza kuwaokoa wananchi wetu. Asante na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Koshuma, Mheshimiwa Riziki Lulida, Mheshimiwa Dr. Sware na Mheshimiwa Timotheo Mnzava. Jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi kuipata hii nafasi, lakini ninaiunga mkono kwa 100% kwa vile huu mkataba au ile azimio itaisaidia kuifanya nchi iondekane na athari ambayo ilikuwa tayari inaingia inaangamia kutokana na climate change au mabadiliko ya tabia nchi ambayo Tanzania ilikuwa mojawapo nchi ambayo inaingia katika maangamizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufanya hizi hifadhi ya Ugala, hifadhi ya Kigosi kuingia katika hifadhi, sababu zake kwanza, Tanzania ilikuwa tayari misitu inatoweka. Tanzania wanyamapori walikuwa wanatoweka, hata uoto wa asili ulikuwa unaotoweka. Sasa kitendo cha kujikuta leo tunaazimia ile azimio, imani yangu kwa sasa hivi tunakwenda kubadilisha mazingira ambayo ilikuwa nchi inakwenda katika jangwa, kuirudisha katika nchi ya kijani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi. Mikoa ya Singida, mikoa ya Dodoma, mikoa ya Shinyanga, Tabora, kote huko ilikuwa tayari kumeshaingia jangwa kubwa sana kwa ajili ya watu walikuwa wanakata miti, na ilikuwa sasa hivi mpaka mikoa ya Lindi kusini kote misitu inatoweka. Lakini sasa hivi TANAPA ina mbuga 20.
Wana matatizo makubwa ya kutozwa kodi nyingi ambazo zimeingizwa mle ndani. Je, mmewapangiaje kuwaondolea hizo kero ambazo itaifanya kuzitengeneza hifadhi zingine ambazo hazizalishi ili kuifanya hizi hifadhi zingine ziweze kuzitegemea zile hifadhi ambazo zinazalisha? Mfano, leo hatuitegemei Ugala katika muda mfupi huu kuweza kuzalisha, wala Kigosi wala Burigi na hizi hifadhi mpya hii ya Selous, lakini mkiwatengenezea mazingira ambayo itaifanya hii taasisi iweze kujiendesha, mtakuwa mmefanya vitu vizuri sana. Lakini si hivyo tu, kuwaweka viongozi ambao wana uwezo. Tumezoea kuwaweka watu ambao hawana uwezo, matokeo yake baada ya muda watu hao watatoweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo DG wa TANAPA amepewa hifadhi 20. Kwa kweli tumpigie makofi huyu baba, amefanya kazi ya ziada sana. Ameiweza kuifanya TANAPA kuweza kupata mapato na nchi hii kujivunia TANAPA kama eneo la kujivunia. Je, mmempa hizi hifadhi, mmemwekeaje matamani mazingira yake? Anastaafu, niliongea katika bunge lililopita. Kama anastaafu, mmejipanga vipi hao wanataka kuja ili angalau awaachie watu ambao mfumo mzuri ambao aliuendeleza ili uweze kuendelea vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mategemeo yangu kwa serikali isiangalie watu kwa ajili ya uzee. Angalia leo Malaysia, watu wazee ndio wanaiongoza Malaysia. Sio lazima kila mahali iwe kijana, hata mzee ukimwongezea muda akaisimamia hiyo kitu, tutafikia mahali nchi hii tunakwenda vizuri. Ninazungumzia swala la zebaki. Ili azimio ni zuri kwa sababu wachimbaji wadogo wadogo wote wanafanya uchamlani chekechua yao kando kando ya mito, na kando kando ya mito tunategemea binadamu wanakwenda kulima, tunategemea kwenda kuchota maji kando kando ya mito, tunategemea wanyama kando kando ya mito kwenda kunywa maji. Sasa contamination ya hii ya madawa ambayo yanatumika ya zebaki inatufanya Watanzania wengi tunaathirika. Tuchukue mikoa ambayo kuna wachimbaji wanahamahama kila siku, athari yake si ndogo. Ina maana miti yetu, mito yote inaingia katika maji machafu, lakini sio sababu lazima tupange mpangilio ambao na hawa wachimbaji wadogo wadogo kwa vile ndio maisha yao, tuwe tumewawekea mazingira gani? Lazima tuwe na shughuli mbadala ya kuwakabidhi au kuna kitu mbadala cha kuwasaidia hawa watu ili na wao wasiendelee kuwa maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Katika masuala ya mazingira, serikali tuisimamie. Tulikuwa na 20%. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa. Tunaendelea Mheshimiwa Mtaji Dr. Immaculata Sware.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.